Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo atafuatana na Mheshimiwa Nicholas George Ngassa.
Tano nishtue, zikibakia bado mbili nishtue.
Mheshimiwa Mwanaisha Ngazi Ulenge ajiandae.
Zikibaki mbili fanya tu hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, nami namshukuru Mungu kwa kupata nafasi niweze kuchangia bajeti hii ya serikali. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana aliyoifanya, hasa kuchukua maoni mengi ya wabunge na kuyaingiza kwenye mpango wa serikali. Lakini nampongeza pia Waziri wa Fedha kaka yangu Mwigulu Nchemba pamoja na Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Masauni kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nitajikita kwenye mambo mawili. La kwanza ni kuhusu utalii. Sekta ya utalii, Mheshimiwa Naibu Spika, imesahaulika sana. Bajeti hii imeangalia mambo mengi sana, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, haijatoa ahueni yoyote kabisa kwenye sekta ya utalii. Wizara ya Maliasili na Utalii ni kana kwamba vile haijui dunia imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi. Ukiangalia taarifa zilizopo, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto za korona duniani, tunaambiwa kwamba uchumi umekuwa na mdororo hadi kufikia asilimia 3.3 ambayo ni hasi kutoka asilimia 2.8 ya mwaka 2019. Lakini tunaambiwa kwamba pato la taifa limeshuka kutoka asilimia 7 mpaka asilimia 4.8 mwaka 2019 2020. Tunaambiwa pia mchango wa utalii umeshuka kutoka asilimia tuliyoizoea 17.5 mpaka asilimia 10.7 kwenye pato la taifa. Tunaambiwa pia mapato yamepungua, na taarifa imetolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, kutoka bilioni 584 mpaka bilioni 89 ambayo ni sawasawa na asilimia 15 ya malengo yaliyowekwa. Lakini tunaambiwa pia mapato ya mwaka 2019 na 20 yalikuwa bilioni 252 kipindi kama hiki. Leo ni bilioni 44.8 kwa taarifa zao wenyewe Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunaambiwa pia idadi ya utalii imepungua kutoka mwaka 2019-20 walikuwa milioni 1,052,943, sasa hivi ni watalii 414,030. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba changamoto kubwa zimejitokeza hasa kwenye ajira. Ukienda Arusha, mahoteli mengi yameathirika, tour operators wameathirika, wale waendesha waongoza utalii wameathirika. Karibuni sekta zote, madereva, wahudumu wa hoteli, wapagazi wale, wapiga mahema, wapishi, staff wa maofisini, waongoza utalii wako hoi kwa sababu hakuna wageni. Tunajua, waziri anajua, waziri wa fedha anajua, waziri wa utalii anajua, lakini mambo yanavyokwenda kana kwamba vile wako dunia nyingine tofauti na sisi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kinachonishangaza pamoja na matatizo yote haya, solution waliokuja nayo Wizara ya Maliasili na Utalii na serikali yetu hii ni kuongeza tozo. Utaona tumeongeza dola 10 kipindi cha high season kwenye hifadhi ya Serengeti na hifadhi ya Nyerere. Lakini tumeleta tozo nyingine mpya inaitwa land based rent kwa watu ambao wanakuwa na seasonal camp dola 2,000, ukiwa na permanent tented camp dola 20,000, ukiwa na lodge dola 50,000 ndani ya hifadhi Serengeti mle ndani. Wakati mtalii anapokuja Tanzania, akifika airport pale analipa visa. Akitoka pale anapanda gari ya utalii, anachangia mafuta pamoja na masuala mengine. Akienda kwenye hoteli akilala analipa, ambako serikali inapata fedha. Akienda kwenye park analipa park fee. Akitoka pale akilala ndani ya hifadhi analipa kitu kinaitwa concession fee, ambayo kila siku anayolala ndani ya hifadhi analipa dola 50 bila VAT. Leo wamekuja wenzetu Maliasili na Utalii na tozo nyingine. Eti wewe ukijenga, ukitengeneza seasonal camp, umechukua hema lako umeliweka mle ndani ya hifadhi dola 2,000. Ukichukua hema lako kama ni season, kama ni kwa muda fulani permanent, dola 20,000. Umejenga loji, umeinvest, wanakupiga dola 50. Sasa ile concession fee ni ya nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, unaona kabisa Wizara ya Maliasili na Utalii wasipoangaliwa hawa wanakwenda kuiua kabisa sekta hii, wanakuwa ni korona namba 2 katika nchi yetu.
Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina ushauri kwenye jambo hili. Serikali ikaliangalie jambo hili vizuri. Hizi tozo zisitishwe kwa sababu kwanza hazijaanza kutozwa, zitaanza kutozwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Ina maana bajeti hii ikipita. Tunavyozungumza leo hata wakisitisha, serikali haijapata hasara yoyote kwa sababu mambo haya ni mapendekezo yamekuja nayo Wizara ya Maliasili ya Utalii. Ndio maana nilisema kwenye mchango wangu uliopita, tuna hifadhi 22. Hifadhi ambazo zinazalisha ni 5 peke yake. Hifadhi 17 hazina uwezo wa kuzalisha kiasi cha kujiendesha. Badala ya maliasili na utalii kukuja na mambo mbadala, kila siku wanafikiria kuongeza tozo Serengeti, kuongeza Nyerere na masuala mengine. Ukiwaambia kwa sababu gani, wanasema tunataka tuzuie congestion. Eti tukiongeza tozo watalii watapungua kwenda hifadhini, kwa hiyo hifadhi zitabaki salama. Alafu leo wanakuja na maelezo hapa, tunataka tuongeze watalii kutoka idadi ya sasa mpaka milioni 5. Unashindwa kujua hata watu mambo wanayozungumza wanayatoa wapi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo ni jambo very serious. Naiomba sana serikali kwa sababu tunaye rais msikivu, rais ambaye ameamua kuleta ahueni kwenye sekta binafsi, rais ambaye anafahamu hawa sekta binafsi. Kuna hoteli pale Karatu pale walikuwa zamani kabla ya utalii hoteli ya dola 200, leo mtu ameshusha mpaka dola 100 ili kuweza kuvutia wageni waje. Serikali hii inakwenda kuongeza. Mimi nadhani Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo ni vizuri bunge lako tukufu na serikali yetu waende wakaliangalie, watu wa maliasili na utalii wakumbushwe kwamba kazi yao wao ni kuangalia interest za serikali, lakini pia kuangalia na interest za wawekezaji kwa maana ya sekta binafsi, lakini sio kuangalia serikali peke yake. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu wenzetu hawa wa Bureau. Tumepata shida kubwa sana mkoa wa Arusha. Tumeteseka na matask force. Kila siku wanashindana kuja tu pale. Baadaye wamekuja na mambo haya ya mabureau. Na watu wa bureau hawa kuna mchezo wanaucheza ambao sijui hawa watu wa serikali kuna watu wao wanataka wafanye hii biashara. Maana ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 mtaji wa mtu wa bureau ulikuwa milioni 40. Wakaja 2015 kufika 2017 wakaongeza ikaja milioni 100. Kufika 2018 Mei wakapeleka milioni 300. Baadaye wakaona sasa kila wakiongeza wale wanafanya biashara, kila wakiongeza wanafanya biashara. Baadaye wakaamua kuvamia na kwenda kuwapola. Wakapola pesa zao, wakapola magari yao, wakapola hati zao za nyumba, wakapola viwanja, wamewacha hoi bin taabani.
Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hii changamoto ni kubwa sana.
Taarifa.
Mambo ya msingi yakiongelewa, acheni mambo ya taarifa, sikilizeni. Ili bunge ni very serious. Fanya taarifa ni fashion.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, kengele imegonga hapa ya pili, na nafasi yako
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ameniingia kwenye taarifa, naomba angalau nimalizie tu kwa heshima yako Mheshimiwa Naibu Spika.
nikikupa nafasi ya kumalizia inabidi nimpe nafasi ya kupe taarifa.
Sawa, basi apewe taarifa nimalizie, niko tayari.
Hapana, muda wa watu wengine. Asante sana Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa,
na kushukuru sana, lakini ombi letu kwamba warudishiwe leseni, warudishiwe fedha zao, gharama zipungue na assessment za kienyeji zile zifutwe ili watu wafanye biashara, serikali ipate kodi na fedha zake.
asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Waheshimiwa Bunge, mjue tu kwamba hapa mbele huwa kuna kitufe cha kuzima maiki zote humu ndani. Kwa hiyo nawaheshimu sana mkiendelea kuzungumza baada ya mimi kusema asante sana, kwa sababu hapa mbele ninao uwezo wa kuzuia mtu kuto kuzungumza. Mheshimiwa Nicholas.